Niwe mkali bwana. Mimi ndo wewe ni rafiki yangu wewe. Kutoka mbali shida na raha, shida na raha.
Na mimi yule mchumba wangu yule.
Ah, kwa hiyo mchumba ni zaidi ya mimi eh? Eh? Niambie sasa leo mchumba zaidi ya mimi.
Hebu punguza kwanza ukali wa maneno. Mbona umeenda mbali sana?
Unakera bwana. Samba huna akili.
Hey,
Huna akili. Yaani huna akili hata robo. Huna akili hata robo.
Suzuki, sikiza nikwambie. Pale ambapo vitabu vya dini kabisa vimethibitisha kuwa mapenzi yana nguvu zaidi ya kifo. Na Yesu ukienda kuvipitia pitia, utaona kabisa mimi nipo sahihi kwa hiki ambacho nimekifanya.
Ah.
Eh.
Na ndio maana wewe una upofu mara mbili. Upofu wa mapenzi na macho yako. Ha nini?
Suzuki.
Sasa nasema hivi, Samba eh? Hmm? Urafiki na mimi umeishia hapa. Kila mtu ajue mambo yake. Maana akili huna.
Suzuki.
Kwa sababu kipumbavu bwana.
We Suzuki. Naweza kupiga gongo hii. Tena usinitishe wewe, kila siku unaniambia ambia nini, kijichanganye kidogo tu urafiki uishe. Nishaamua.
Mjomba,
Eh,
karibu.
asante mjomba. Shikamoo.
Marahaba, vipi bwana?
Shwari. Eh, mjomba unapasua kuni?
Eh, mjomba.
Eh, pole na kazi.
Ah, nashukuru, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante mjomba.
Karibu kunjoka kwenye jiwe hapo.
Eh?
Kuna jiwe hapa, njoo kae.
Eh. Lile jiwe nalokaliaga lile.
Eh,
Eh.
wewe utoleki kuna kindoo hapo kuna maji. Jiwe.
Ah.
Ah, vipi?
Shwari.
Ah, karibu.
Eh. Sasa mjomba.
Eh.
Shangazi hayupo?
Ah, ametoka kidogo.
Eh.
Eh, ametoka kidogo.
Sawa.
Ndio.
Sema nini mjomba? Mimi kuna kitu nilikuja kukuambia. Mjomba, ukweli ni kwamba Aisha na ujauzito wangu.
Ana ujauzito?
Eh.
Hivi mlifikiria nini kufanya vitu kama hivyo? Na ikiwa unajua kabisa wewe ni tegemezi, lakini uliamua kukubali kabisa kutiana ujauzito. Hivi utaweza kweli kulea mtoto wewe, au unataka unitie tena mimi mizigo mingine?
Ah, hapana mjomba. Ndio maana hadi nikaamua nikaona ni sahihi akaenda kutibiwa yeye, kwa sababu yeye ndo atamlea mtoto, yeye ndo anamwogesha mtoto. Kwa hiyo ni sahihi sana mjomba.
Yaani kiukweli unazidi kunichanganya sana, kwa sababu linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Haya, unategemea wewe mwanao nani atamlea? Kwa hiyo unataka uwe tena mzigo wangu, si ndio?
Hapana mjomba, tayari si Aisha atakuwa anaona.
Sasa Aisha unahisi yeye anaweza akafanya nini cha kuingiza kipato?
Mjomba, kama ndege angani wanakula, itakuwa sisi binadamu kweli?
Aha.
Sasa na kitu kingine mjomba usichokijua, akirudi mjini tu mara moja tunaishi naye.
Ah, sawa, lakini kaa ukijua wenye umuhimu mkubwa ulikuwa ni wewe kupata matibabu na sio Aisha. Ila kama ishakuwa hivyo, basi mimi niseme siwezi kukutupa kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni karama nimeachiwa na dada yangu nikuangalie, sawa. Lakini nikwambie tu ukweli, ingekuwa sio hivyo ile siku ile, na maana tulikuwa tunavunja undugu kabisa. Yaani siku ile ilikuwa wewe mipango yako hainihusu, lakini kulingana umegundua pia ulifanya makosa, umekuja kuomba radhi hapa kwangu, mimi nikwambie nimekusamehe, ila wakati ujao uangalie sana cha kufanya, usipende kujibu mtu Bora hata ungetafuta sababu nyingine ya msingi, lakini sawa.
Asante mjomba.
Mimi nimekusamehe. Nimekusamehe, ila shangazi yako ndo kama hivyo hayupo. Napasua kuni hapa, subiri tupasue kuni tuliunde dongo, sawa?
Mimi bado nipo.
Hivi shogangu, kilichotokea hapo mkisikia?
Yaani mimi mwenyewe nimekisikia. Yaani tena nashangaa. Unajua nashangaa?
Nasikia Samba kauza mashamba yake yote ya urithi.
Yaani mimi namuona wa ajabu. Yaani anaacha kujitibia yeye, anaenda kumtibia mwanamke.
Shogangu, huwezi kujua akapewa nini, lakini kinachosemekana Samba kauza mashamba yake yote ya urithi, na hivi tunavyoongea hivi kashampatia yule mwanamke pesa, kaenda mjini kutibiwa macho yake yeye, lakini Samba kabaki hapa akiwa bado kipofu.
Shoga. Shoga nakwambia tunavyomkimbiaga sasa tutaonwa. Unajua tutaonwa. Zile chocho tukimuona hao. Zile
Mimi sijui shogangu kitakachokuwa, lakini huyu Samba hivi, huyu mwanaume ni wa ajabu, sijawahi kuona.
Yaani unaambiwaje? Mapenzi ni kipofu. Sasa unaona? Yaani ni kipofu.
Kwa hiyo kakubali kuwa kipofu yeye, lakini ampe mwanamke hela akatibiwe. Hivi shoga yangu, kwa maisha ya sasa hivi, hivi mpenzi wako Edi wewe anaweza kufanya kitu kama alichokifanya Samba?
Shoga yangu hawezi. Sasa wewe
Shoga yangu, sijawahi kuona haya mapenzi, sijui ni ya mapenzi ya aina gani, na sijui dada kampa kitu gani. Hebu niambie, huko mjini anatibiwa kweli shoga yangu au ndo?
shoga yangu lazima atibiwe. Mtu katoa hela, kauza kiwanja, kwa nini asitibiwe? Hapana, mimi ningempata huyo. Shoga mimi hata nyumba ningenunuliwa.
Haya shoga yangu, tuone, sisi tupo hapa kijijini.
Yaani sisi wanawake tunavyojijua sisi. Sijui kama hajapata huko wengine huko.
Haya shoga yangu, mara sikia sasa nikwambie, mara iwe kampenda kwa sababu alikuwa hamuoni. Hey, akija anamuona shoga yangu kipofu, kumbe kipofu mwenyewe ndo huyu.
Hey, anakuwa sura nzito. Na mwenzake ana rangi yake, mwenzangu ana mwenzangu yeye sasa hata
Mimi ana macho yake anaona, huyo Samba ndo haoni tena, kupasa na fimbo tu. Sio atamwacha.
hey, huko kwanza yote tisa huko mjini.
Anakaa peke yake.
Sasa akikuta yani ndio unaambia kule kuna masharobalo, yani watu na magari yao nakwambia ni mijumba yao, atakuja tena kumpenda mtu na mwenye kibanda.
Kuna mahandsome boy. Yeye nakwambia yule kaka kaingia chuo cha kike, ila kama haamini. Haya tuone. Sio si ndio mzee wa kijiji. Yetu nini yetu macho.
Sisi nakwambia tutaandika tu kwenye daftari.
Yangu mpaka nguo za kuvaa zenyewe.
Shoga. Ah, Samba.
Eh.
Mambo Samba.
Poa poa.
Mzima.
Mzima.
Alhamdulillah, mimi mzima.
Nakuona bwana Samba mapenzi. Haya bwana.
Bila shaka nyinyi nini? Isabela na Zai.
Ndo sisi.
Hata hujakosea, ndo sisi tumejaa tele hapa.
Hamjambo kweli?
Hatujambo.
Hatujambo. Haya bwana, nakuona Samba, ila wewe Samba sio poa.
Haya, karibu.
Kwani vipi?
Hamna ndugu yetu, maana ukigeukia huku Samba, ukigeukia huku Samba, ukienda huku Samba.
Samba. Ukienda huku Samba. Hey.
Kijiji kizima sasa hivi kinakujua ndugu yetu. Vipi?
Kawa superstar.
Bila shaka tushajuliana hali. Basi naombeni mimi niendelee na safari yangu.
Jali, karibu.
Hamna shida, unaweza kwenda lakini mwa
Haya, mbarikiwe.
Haya, karibu tena.
Haya.
Mama, jamani mwanangu Aisha, jamani wao, jamani mwanangu Aisha, unaona kweli jamani mwanangu wewe. Leta kibegi kwanza nipeleke ndani.
Aisha wangu.
Mama.
Chereko kina mwile mamea wao.
Mama ndo anacheza.
Chereko niache nicheze mwanangu, niache. Ah, jamani nyie jamani. Yeah, majirani njooni muone majirani. Jamani Aisha wewe.
Ni mama. Jamani, furaha yote hiyo mama.
Yaani wewe siamini.
Yaani mamangu, mimi mwenyewe kama hivyo siamini kweli yani. Yaani siamini kabisa.
Ah, mwanangu ilikuwaje?
Namshukuru sana mjomba wake Samba. Yaani kanisaidia tumefika pale nini matibabu nimefanyiwa, nimeangaliwa vizuri macho yangu, tayari nikagewa dawa na yule dokta. Basi mdogo mdogo hivyo nikaanza kuona, mimi nikaiona sasa dunia ambayo watu yani
Ah, Mungu huyu jamani, huyu Mungu. Mwacheni aitwe Mungu. Siamini mwanangu, furaha niliyokuwepo nayo. Sijui leo, sijui zawadi gani nitakupa jamani. Leo naona kweli kila kitu hapa ndani unakiona.
Yaani mama, ninaona kila kitu nakiona, na mimi naona nyumba yetu sasa.
Ila ninachokwambia mwanangu, sasa utulie. Usipende kuhangaika hangaika, utulie hapa nyumbani, nina hamu na wewe, nina hamu na wewe, maana kama mpya ndo nakuzaa tena.
Usijali mama, mimi nitatulia. Nitatulia, kila kitu tutafanya wote. Yaani sasa hivi tutaenda shamba wote, si umeenda kuona ni kuuza mboga tutaenda wote. Kila sehemu tutaenda wote.
Nitashukuru jamani. Natamania hapa hata nichukue ngoma nitembee kijiji kizima huku na kutembeza. Oh, we acha. Huwezi amini.
Ai, da, haya bwana shoga yangu. Sasa mimi moja kwa moja kuna vitu nijiandae hapa niende hapo juu mara moja.
Eh? Haya haya.
Mvumilivu siku zote hula mbivu, na adui wa yote uvivu. Usijali jua mwanangu, usijali mvua, utajiri.
Samba. Samba.
Aisha. Hey, Lazizi. Aisha wangu, umerudi?
Nimerudi Samba.
Oh. Bila shaka unaniona mpenzi wangu. Bila shaka unaona jinsi gani Mungu alivyoniumba kwa kunipendelea ili nije kuwa wako.
Ni kweli. Ila upo sahihi unapoongea. Sema haujui yaliyotokea. Naomba tukae chini tuongee.
Eh? Hebu niambie, kwani vipi?
Naomba tukae chini tuongee.
Mbona unanipa wasiwasi Aisha? Eh?
Nielewe.
Hapa kulikuwepo na benchi, nilikaa hapa muda si mrefu na Suzuki tulikuwa naye hapa. Hebu tukae kwenye benchi. Niambie mpenzi wangu, kwa sababu kauli zako zimeanza kunipa wasiwasi.
Hapana. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Ila nilienda kwa sababu ya matibabu. Nilipofika kule, dokta ambao anatakiwa anifanyie upasuaji amesafiri. Kwa hiyo imenibidi mimi nilipe kila kitu, nimejua na risiti, akisharudi nitaenda kufanya matibabu.
Kwa nini sisi? Nitarajia kabisa ukirudi mpenzi wangu utaniona nilivyokuwa handsome kwa ajili yako, lakini unasema sasa itakuwaje? Utajuaje kama Dokta ndo hivyo karudi.
Wamesema watapa taarifa ndugu zangu na nitapigiwa simu, nitapigiwa hata mimi simu, ila usiwe na wasiwasi, nitafanyia matibabu, nitakuja kukuona.
Basi sawa, kila jambo linakuwa lina makusudio yake.
Sawa?
Nina imani kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mpenzi wangu? Lakini nikikumbuka mara ya mwisho tulikuwa tunakubaliana ukitoka mjini, si ndo tunaishi pamoja kwa ajili ya kulea ujauzito wetu?
Ni kweli, lakini kwa sababu bado sijafanyiwa upasuaji, acha nikafanyiwe. Nikisharudi tutakuja siku kulea tumbo letu. Sasa hivi nikisema niishi na yeye hatutafanya lolote.
Upo sahihi, lakini mimi nahisi ni bora sana tukaanza kuishi pamoja mpenzi wangu, kwa sababu kama upasuaji tayari tuna uhakika kuwa utafanyika. Kwa hiyo ningeomba tu tuanze kuishi pamoja. Nakupenda sana Aisha.